Watu mlivyoona timu zote zimecheza vizuri. Yanga amepata nafasi moja ameitumia katika dakika ya mwanzo.
Sauti kidogo mwalimu.
Nasema mchezo ulikuwa mzuri, ila Yanga amepata nafasi moja kwenye dakika ya mwanzo ameitumia, na sisi tumepata nafasi nyingi hatukuzitumia. Kwa hiyo wakujilaumu ni sisi wenyewe, lakini timu yangu nasema imecheza vizuri. Watu walioshuhudia kwenye mchezo huu wameona. Unaweza ukacheza vizuri ukashindwa kupata matokeo, unaweza ukacheza vibaya ukapata matokeo. Ndio mpira ulivyo. Umakini wa wachezaji wa mbele.
Maswali mengine?
Unasikia? Ukomavu katika mpira sio umri. Nimesema hivi, unapocheza mechi kubwa kama hizi kuna mambo mengi nimekuambia. Wachezaji kama unavyojua sisi hatujawa na muda mrefu na ile timu. Kadiri tunavyocheza mechi ndivyo tunavyoona makosa ya wachezaji. Lakini nasema timu yangu imecheza vizuri, nafasi walizozipata hawakuzitumia. Na hiyo katika mpira inatokea. Kwanza si kweli kama unavyosema. Unajua labda wewe si mtaalamu wa mpira. Yanga walikuwa naziba pale katikati, unaona? Hata ukipiga shuti huwezi kufunga unless kama huna akili. Kwa wanapoziba lazima ucheze nje ili watoke upate nafasi ya kupenyeza mipira. Sasa sio walikuwa wanachelewesha, ni walikuwa wanatafuta nafasi ya kupenetrate. Yanga waliziba sehemu ile. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona wakati mwingine ngoma anarudi nyuma ili waje tupate nafasi ya kupita.
Swali la mwisho kwa mtu ambaye hajauliza swali.
Na ingekuwa hivyo wasingekuwa nafasi ya tatu walionayo. Kwenye football unapocheza na timu kama Simba na Yanga zinakuwa na mambo mengi ambayo ukiwa unaangalia kwa nje tu hivi unaweza kuona ni timu nyepesi. Lakini ukiangalia kimchezo kama ulivyouona kuna mambo mengi ambayo wachezaji wanatakiwa na ukomavu. Si swala la mwalimu tu kuwafundisha na kufanya matendo kama yanayotakiwa. Kwa hiyo nafasi kama zile kwa mchezaji mkomavu nilikuwa sisi tunashinda sio chini ya goli 3 kwenye mchezo huu. Lakini siwezi kusema lolote kwa sababu ndio mchezo wa mpira ulivyo. Unaona nyuma pale tunamchezesha kijana wa under 20. Yanga ni timu kubwa, ukimchezesha kijana wa under 20 lazima alindwe, kama sivyo unaweza kusababisha matatizo mengi. Angekuwa amecheza Gray tusingefanya hivyo, na wala Kingu si ajabu asingecheza mechi ya leo.
Asante mwalimu.